E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration, na kwa watu ambao wananifuatilia kila siku kwenye video zangu ama kwenye YouTube channel yangu wanaelewa hili jambo sio geni kwao, ni jambo ambalo tulianza nalo tangu msingi, na nilionyesha tukiwa tunachimba misingi pamoja na kutoa information kuhusiana na hii ni ghorofa, ni mini ghorofa ambayo ina hii mbele unaiona ni frame ndogo, lakini ikishajengwa itakuwa ni frame fulani ambayo inakuwa ina futi 5 kwa futi 10. Umeelewa? Kwa hiyo ni frame fulani ambayo kama una kieneo chako unaweza ukamwacha mama mtu hapo akawa na anakutafutia chochote kitu na riski zikapatikana. Lakini pia hapo katikati ni chumba ambacho kina master, na master yake ni ile kule ambayo unaiona mwisho kule. Kwa hiyo ni frame, chumba na choo chake. Na juu ikipanda, kutokana juu kuna zile tunasema zile kofia, kwa maana kwamba ya konopi. Kwa zile konopi zikiongezeka juu, kuna uwezekano wa kupata chumba, sitting room, jiko na choo. Kwa hiyo juu kutakuwa kuna vitu vingi kuliko chini. Lakini pia niwatoe uoga wadau wangu, ujenzi wa ghorofa si ujenzi mgumu kama ambavyo watu wanavyodhani, inategemea. Hizi mini ghorofa hazina mambo mengi sana. Kwa mfano, unaweza ukasuka nondo za milimita 12, lakini ukazifanya zikawa ukasuka kwa sita sita kwenye kila nguzo. Na uzuri ni kwamba kama una eneo lako na unaishi hapo hapo, unaweza ukanunua nondo kidogo kidogo na ukawa unamuita fundi anakusukia, labda kwa kila mwezi unajiwekea garantia ya kusuka nondo 3, nondo 2, nondo 5 mpaka unapata nguzo, idadi zote za nguzo. Ukishapata idadi zote za nguzo, maana yake ni kwamba unaweza ukamuita fundi sasa kwa ajili ya kuja kukufanyia installation ya kusuka, ya kuweka nguzo zako. Kama ambavyo watu wanavyojua, tulianza na hii video, tulianza kufanya installation ya kuweka nguzo and then baadaye tukaanza kujenga na tofali. Na tofali zake zinakuwa ni tofali za nchi 6, ambao tofali ya nchi 6 ni 1500 mpaka 1300 mpaka 1200. Ni tofali fulani ambayo ukianza nayo kwenye mini ghorofa inapendeza sana. Kwa hiyo ni ujenzi wa ghorofa, si ujenzi mgumu hivyo kama ambavyo watu wanavyodai, lakini ni ile kutokuwa na strategy na mipango tu, ndio maana watu wengi wanaona kama ghorofa ni issue sana, lakini sio issue. Kwa hiyo ukibahatika kuwa na uwezo wa kupata pesa ama riski kidogo, unaweza ukajenga ghorofa yako ukiwa ndani na kidogo kidogo. Kwa hiyo inawezekana. Kwa ushauri zaidi ni cheki WhatsApp nikupe ushauri kuhusiana na ujenzi mbalimbali wa ghorofa, mabangalo, lakini pia apartment na nyumba za kuanzia maisha. Namba zangu ni 0659 87 77 56. Mimi naitwa Mr House Decoration. Subscribe kama hauja subscribe.